Uhali gani mtazamaji wa Matukio Daima TV? Kumbuka ni Juni 4, 2020, siku ya Jumamosi leo, na kipindi hewani ni mjadala magazetini. Mimi naitwa Francis Godwin, na katika mjadala leo tutakuwa na aliyekuwa diwani kata ya Mvinjeni katika manispaa ya Iringa, lakini pia mtiania wa nafasi ya ubunge jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Bwana Frank Nyalusi, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa madiwani waliomaliza muda wake katika manispaa ya Iringa. Huyo ndiye ambaye tutapata kuweza kuwa naye katika mjadala hii leo akituelezea kwa nini anagombea ubunge jimbo la Iringa mjini. Na magazeti ambayo tupo nayo kwa siku ya leo ambayo yamekwisha wekwa katika mtandao wa Matukio Daima blog ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Tanzanite. Nikianza na gazeti la Tanzanite, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo ni JPM afanya mageuzi makubwa sekta ya uchumi. Na habari nyingine katika gazeti hili la Tanzanite ni inasema Rais Magufuli ateua ma-RC wawili, ma-DC 9, madasi lasi mmoja. Habari nyingine ni hii ambayo inasema Mrema, Magufuli ana maono ya kuendeleza nchi kiuchumi. Hili ni gazeti la Tanzanite. Lenyewe gazeti la Jamvi la Habari, habari ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo, anakuambia shughuli zilizofikisha uchumi wa kati zaanikwa. Lakini habari nyingine, kambi ya wagonjwa wa corona 79 kati ya 85 nchini zafungwa. Kambi za wagonjwa wa corona 74 kati ya 85 nchini zafungwa. Habari nyingine ni inasema uteuzi wa wakuu wa mikoa wawili na wakuu wa wilaya 9. Habari nyingine ni inasema kipenga uchaguzi 2020, kutana na watiania na wapiga kura wako hapa. Hii ni gazeti la Jamvi la Habari. Kwa upande wake gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele ni inayosema Askofu Shoo aomba radhi. Askofu Shoo huyu ni askofu mkuu wa KKKT aomba radhi. Habari nyingine ni inayosema mwanasiasa mashuhuri Njeru Kasaka afariki dunia. Habari nyingine ni inayosema mbaloni kukutwa na doti 600 za kanga. Mbaloni kwa kukutwa na doti 600 za CCM. Na habari nyingine ni inayosema majibu ya TAKUKURU hoja 10 za Chadema. Na habari nyingine, mechi chungu Yanga ligi kuu. Na hizi ndizo habari ambazo zimepewa kipaumbele gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa upande wake gazeti la Uhuru, ukweli daima, leo Uhuru wanawake, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni inasema wanawake wachomoza uteuzi mpya wa madc na ma-RC. Mmoja ateuliwa DC, asema ni uteuzi wa kushtukiza lakini hatashindwa kutumika. Mwingine katibu tawala. Kamanda Andengenya sasa anakuwa mkuu mpya wa mkoa wa Kigoma kumrithi Brigedia Jenerali Maganga. Na kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Daktari John Pombe Magufuli na baadhi ya na wateule ambao ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa hapa wamewekwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema Majaliwa afichua siri ya Tanzania kufikia uchumi wa kati, na kuna habari picha ikimwonyesha Majaliwa akikagua mabanda ya maonyesho ya Saba Saba. Na habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, ambapo leo ni safu ya wanawake zaidi, anakuambia Upendo Nkone kuibua Kuibuka na kitu kipya. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Kwa upande wake gazeti la Mwananchi, mchujo wagombea urais Zanzibar waanza, na habari nyingine ni hii ambayo inasema nani ni nani uchaguzi wa urais huko Zanzibar. Na habari nyingine ni Njeri Pasaka wa G55 afariki kuzikwa kesho. Na habari nyingine inasema Ndegenya au kwa ukuu wa mkoa Mwand astaafu. Na nikiachana magazeti hayo, habari za michezo na kwenda kusomea kwenye gazeti la Mwana Spoti, ambapo habari kubwa katika gazeti la Mwana Spoti inasema hawa Simba hadi la Kagere wawa waweka rekodi. Hawa Simba hadi la Kagere wawa waweka rekodi. Habari nyingine ni inasema Molinga apewa masharti mazito Kariakoo. Na habari nyingine ni inasema Morrison alikoroga tena Yanga. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti ya leo mtazamaji, na kumbuka magazeti yote haya nimekwenda kukusomea katika mtandao wa Matukio Daima. Ukitaka kuweza kupata habari kwa haraka zaidi na habari za uhakika, basi wewe tembelea Matukio Daima blog ama andika www.matukiodaimamedia.co.tz, www.matukiodaimamedia.co.tz, ama ingia katika Play Store, download Matukio Daima TV, utakuwa umejiunga na Matukio Daima, habari wakati wote na habari za uhakika. Sisi ndio wa kwanza. Wewe je? Jiunge leo na Matukio Daima. Na katika simu hapa leo tunakwenda kumtafuta mtiania wa nafasi ya ubunge jimbo la Iringa.
Halo,
Habari za asubuhi Mheshimiwa Frank John Nyalusi.
salama. Habari za hapo mlipo?
Asante. Hapa ni Matukio Daima, habari wakati wote. Habari za asubuhi hii.
Nashukuru sana, salama kabisa.
Mheshimiwa, labda kwa faida ya watazamaji angepata kuweza kujua nazungumza na nani?
Unazungumza na Frank John Nyalusi, diwani mstaafu wa kata Mivinjeni, manispaa ya Iringa mjini, lakini pia mwenyekiti wa madiwani wa Chadema mkoa wa Iringa mstaafu. Karibu sana.
Frank Nyalusi, kwamba wewe ni mmoja kati ya watiania wa nafasi ya ubunge jimbo la Iringa mjini kupitia Chadema, si ndivyo hivyo?
Ndio, ndio.
Hebu tupe vipaumbele vyako, kwa nini unagombea ubunge jimbo la Iringa mjini hali aliyekuwepo mbunge pia wa chama chako naye anagombea?
Kwanza nashukuru. Niseme jambo moja, nimekuwa diwani miaka 10, kwa hivyo naifahamu vizuri halmashauri yetu, ninawafahamu vizuri wananchi wa jimbo la Iringa mjini, lakini natambua pia mchango wa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mchungaji Peter Simon Msigwa. Nitasema vipaumbele vyangu vichache kwa sababu bado nina muda wa kufanya maandalizi, ambapo nitaitisha vyombo vya habari ili kuweza kuzungumza navyo. Lakini kipaumbele cha kwanza ambacho kimenivutia mimi nigombee ubunge ni kuwa na ndoto sasa ya kwenda kutimia kupata jiji la Iringa. Kwa muda mrefu sana nimekuwa na ndoto ya kutaka kuhakikisha mji wa Iringa tunapata jiji. Jiji lina faida kubwa sana, lakini sehemu ya pili, huwezi kupakana makao makuu ya nchi Dodoma, yaani tunapakana na mkoa wa Dodoma, alafu wanakuja mkoa wa Iringa wanakutana na halmashauri. Haiwezekani, lazima wakutane na jiji.
Nyalusi. Haya, kwaheri Mheshimiwa Mtiania, nikutakie kila la heri katika ndoto na malengo yako ya mbeleni.
Nakushukuru sana kaka Francis.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba ni mjadala wetu Kipindi ni Mjadala Magazetini, na leo kama ambavyo mpata kwenda kumsikia ni mtiania wa nafasi ya ubunge jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Frank John Nyalusi ambaye alipata pia kuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Mvinjeni. Hayo umekwenda kumsikiliza na naamini kwamba kuna kitu ambacho umekipata. Mimi naitwa Francis Godwin. Asante sana wadhamini wetu, lakini pia shukrani za pekee ziwaendee Mount Royal Hotel. Hii ni hoteli ya kisasa kabisa. Ukitaka kuweza kufurahia mkoa wa Iringa na ukitaka kuifurahia Tanzania, acha kuzunguka, tembelea Mount Royal Hotel iliyopo eneo la Gangilonga, ambao ndio utapata sehemu nzuri kabisa kuweza kufikia. Mimi nimechagua Mount Royal, wewe je? Asante, naitwa Francis Godwin. Asante, piga picha yangu Kiamba Boy.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hotel, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la